Niombe, lakini nataka nikuambie, alipowaambia na tuvuke, kuna wengine walisikia na si wa nyumbani kwa Yesu, na wakaingia kwenye merikebu zao, lakini Yesu hakuwa pamoja nao. Alikuwa pamoja na wale wamefaulu kwenda mbinguni. Kufaulu kwenda mbinguni ni kutubu na kuokoka. Maneno ya kwanza ya Yesu kuhubiri alipoanza huduma, alisema tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umewadia. And I'm coming to tell you, kuna kitu watu hawapendi. Hawapendi hili neno kutubu. Wanapenda kusikia kuinuliwa, kubarikiwa, kupanuliwa, kuongezewa cheo, lakini hawapendi kusikia neno hili la kutubu. Hebu nikwambie, pasipo toba hamna baraka zozote. Maana Mungu anakuja kupitia repentance. Sema amina. Asisema amina. Kutubu dhambi zetu ndio siri ya kukutana na baraka za Mungu. Wale wengi walioingia kwenye vyombo vingine, huenda vilikuwa vimechorwa misalaba, lakini havina toba, havina mambo ya kuunganisha watu na mbinguni. Yesu hakupatikana. Lakini kwa hii kichombo kimoja aliingia. Maandiko yananiambia katikati ya safari, wakiwa katikati ya bahari, kukatokea dhoruba, upepo, mawimbi yakagonga. Yesu ako ndani. Wakamwamsha, wakamuuliza, Bwana, haujali kuwa tunaangamia? Aliamuka, akaangalia, akaambia bahari na mawimbi, tulia na kuwe shwari. Na mawimbi, dhoruba, storms in life zikatulizwa na aliyekuwa ndani ya chombo. Naomba leo ndani ya chombo cha maisha yako umukaribishe Bwana Yesu, anayetuliza dhoruba za kila aina, anayekemea magonjwa ya kila aina, anayeshughulikia maisha yako akiwa ndani ya chombo. Haujali dhoruba ya maisha haya, maana Jesus is just a prayer away. A prayer away. If he is in the vessel, he will save you from every storm of life. Amina. Nashukuru Yesu kwa maana ako ndani ya hekalu hili leo. Ako hapa, anakuaga hapa. Yeye ndiye aliyetuma mtumishi wa Mungu Macharia. Yeye ndiye anayemtumia. Yeye ndiye mwenye nyumba hii. Ndio mnaona ina madirisha na msalaba, maana hapa Yesu yupo. Na kama Yesu yupo, usijali kwa dhoruba, usijali kwa mateso. Ako ndani ya chombo. And he is a prayer away, a prayer away. Hallelujah. Turn to your neighbor, mwambie Yesu ako ndani. Usijali kwa unayoyapitia. Asubuhi ya leo tutalitia jina lake. Mwambie leo tunalitia jina la Yesu,
Leo tunaliitia jina la Yesu.
na atakushughulikia, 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 atakushughulikia. Waimbaji kama pia tunataka kuona Yesu. Amina. Maana leo lazima wote tutaingia kwenye merikebu inaitwa wokovu. Baada ya kuingia ndani ya merikebu inaitwa wokovu, the second prayer I will make ni healing and deliverance within the vessel where Jesus is. Amina. I say amen. Nataka tuelewane.
La kwanza ni kumpatia Yesu maisha yako. I thought we have also worshipers from this church. Yeah. Are they there? Why don't you team up? Yeah, we are. Sisi ni wageni, nyinyi ndio wenyeji. Hatujakuja hapa ili kunyakua. No, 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 no. We have come to team up with you and call upon the name of Jesus. Waimbaji wote hasa wa kanisa hili ndio nataka wengi. Kuna kitu tunaenda kufanya. Hebu tusimame wote mbele za uwepo wa Bwana. Haya ndiyo yanayoenda kutokea. Mwaliko wa kwanza ni mwaliko wa wokovu, ili uingizwe kwenye gari inayopeleka watu mbinguni, na ili usidanganyike na shetani asirudi tena kuabuse maisha yako na kumisuse your ability katika anasa na mambo ya ulimwengu. Nimekueleza tunaishi masaa ya jioni. Siku ilianza 2000 years ago. Hii siku iko jioni. Wokovu is the first invitation. Baada ya wokovu kutakuwa na kipindi cha miujiza. Somebody say miujiza. Sema miujiza. Kutakuwa na uponyaji, kutakuwa na ukombozi katika ibada hii, kwa sababu neno la Mungu likihubiriwa, matokeo ya mahubiri kama vile matokeo ya umeme ni mwangaza, ni nini na nini, matokeo ya Injili ni wokovu, uponyaji na ukombozi. Na hizo zote tatu ziko hapa asubuhi ya leo. Amen. Let's worship the Lord in one short chorus, and then I will invite people for salvation.
Yesu, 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 nalihitaji jina lako, nami niwe salama. Sema Yesu, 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 nalihitaji jina lako, nami niwe salama. Oh, ita Yesu, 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 huyu Yesu, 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 naliita jina lako, nami niwe salama.
Sikiza, unamhitaji Yesu ili uwe salama. Unamhitaji Yesu ili uondoke kwenye dhoruba za maisha ya dhambi, maisha ya laana. Magonjwa mengine yanatokana na laana na dhambi. Mateso mengine yanatokana na kule kumwasi Mungu. Bwana Yesu anasema jioni imeshafika, mwanangu, njoo nikuokoe uondoke kwenye mateso ya maisha haya, ili niweze kutembea na wewe dhoruba inapokuja naituliza kwa niaba yako. The first invitation is salvation. Wokovu ukipatikana, And deliverance zinafuata. Alilituma neno lake likawaponya magonjwa yao mpaka magonjwa ya dhambi, na likawakomboa kutoka kwa mateso. Nauliza saa hizi, Yesu yu hapa, ananena na moyo wako, anakuambia wacha kulaumu, wacha kuelekeza kidole cha lawama kwa watu, kwa mazingira, kwa mipango, kwa taratibu. Lawama iko kwa shetani aliyeleta dhambi. Uko hapa asubuhi ya leo na unajua haujaokoka. Yesu akarudi leo, hauwezi enda mbinguni na yeye. Maana mbinguni tunaingia kupitia wokovu peke yake. Maana hiyo ndio njia ya kutuunganisha na Baba yetu aliyetuumba. Na unasema asubuhi ya leo, mtumishi wa Mungu, sitaki kuendelea na maisha bila Yesu. Nahitaji huyu Yesu. Nauliza kwa kunionyesha, kwa kunyosha mkono wako juu. Naomba wewe unasema unamhitaji Yesu, shoot your hand right up. Weka mkono juu kabisa. Weka mkono juu unayemhitaji Yesu. Weka mkono hata walio kule nje. Nashukuru kwa mikono. Naona mikono mpaka kule kwa gate. Naona mikono all over, all over. Wanamhitaji Yesu everywhere, everywhere, everywhere. I can see the hands everywhere. Weka mkono huo juu kabisa. Weka huo mkono juu kabisa. I want to see every hand. Hata kule nje. I hope, cameraman, you are able to see all these hands of people who are giving their lives to Jesus. Hata walio kule nje, Yesu anawaona. Yesu anawaona. Naomba ukiwa umenyosha mkono huu, it's like everybody needs Jesus. This tells me there is going to be miracles here like you have never seen. Ukiwa umenyosha mkono huo juu, sema Bwana Yesu. Nasema sema kwa sauti, Bwana Yesu, nakukaribisha katika moyo wangu, natubu dhambi zangu, nakataa dhambi, nimekataa shetani, na asubuhi ya leo nimekubali wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kufungulia moyo wangu. Ingia, nioshe na damu yako, nifanye mwanao. Kuanzia leo nitembee katika wokovu. Nimeachana na dhambi na maovu ya kila aina. Nataka utakatifu, nataka kukutumikia. Asante kwa kuniokoa. Yesu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Unapoangalia watu wako, jina lako langu liwe ndani. Na kuomba kuanzia leo, tembea nami, nipiganie, nishindanie kwa jina la Yesu. Kinyosha mkono huo juu juu kabisa, usichoke. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, hawa wamekiri kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi, wametubu na wamekukubali, na ulisema mtu akiamini kwa moyo wake na akiri kwa kinywa chake kwamba wewe ni Bwana ataokoka. Hawa wameokoka asubuhi ya leo, nami kama mtumishi wako nawatenganisha na kila aina ya dhambi, nawatenganisha na kila aina ya laana, kila aina ya dhoruba ya maisha haya ninawaondoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila aina ya bondage Kupitia dhambi, kwa mamlaka yaliyo katika jina la Yesu, I break those chains. I break that bondage in the name of Jesus. I set them free. I set them free from any storm of life. I declare victory over their life in Jesus' mighty name. Somebody shout a big amen. Shangilia, shangilia, shangilia. Shangilia, shangilia, shangilia. I said, shangilia. Naona waliookoka ni wengi kuliko wale waliokuwa wameokoka. Kwa hivyo sasa naomba, kwa sababu nyinyi mumeingia ndio wengi kuliko sisi tuliokuwa ndani, basi geukianeni moja na mwingine, mkaribishe mwenzako, mwambie karibu kwa wokovu. Kama ni mtu unaweza pea hug, mpe hug, mwambie karibu mpendwa, karibu kwa wokovu, karibu, karibu. Mwambie Bwana Yesu asifiwe. Kama una furaha, shangilia. Haya. Okay. Now it is time for miracles. It is time for miracles. I said it is time for miracles. You get ready for your miracle now. Get ready for your deliverance. Wale wote ambaye ni wagonjwa, Yesu anaenda kuwaponya, hata walio kule nje. Mkono wa Yesu unaenda kufika na magonjwa yatatoweka na uponyaji utaingia. Everybody, nyosha mkono wako wa kulia. Ukifanya ninavyokuambia, utapokea ninachokuachilia. Nyosha mkono wako wa kulia, mkono huo mwingine weka kwenye kifua chako. Sema, Bwana Yesu, umeniokoa, sasa nina amani. Ulituma neno lako kupitia kwa mhubiri ili niweze kupona na kukombolewa. Nimepona moyo, nahitaji uponyaji wa mwili, nahitaji ukombozi. Shetani aache kunitumia kwa mateso na kwa shida za kila aina. Kwa hivyo kuanzia leo, mimi kama mtoto wako nakataa magonjwa ya kila aina, nakataa utumwa wa kila aina ambao shetani ameniwekea ili nisiwe na amani. Ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema, enyi magonjwa. Unaweza ita jina la ugonjwa wako, sema, ewe ugonjwa, na kuamuru toka, toka kwa mwili wangu, ondoka kwa mwili wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi jela za anasa ambazo nimefungwa ndani yake, navunja milango, ninaondoka, naondoka. Jela ya usherati, ninaondoka. Mimi si mtumwa wako. Jela ya usherati, ondoka, mimi ni wa Yesu. Jela ya masturbation, Preached. And that is in the name of Jesus. And by the power that is in the blood of Jesus, I command every sickness to die, to die, to die, to die. Die by your roots. Die by your roots. You sugar diabetes, I command you to die now. You hypertension, I command you to die. You cancer, I command you to die. You stomach ulcer, die, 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 die. In the name of Jesus, every spirit of sickness, I command you in the name of Jesus, come out of their bodies. Come out, come out, come out, and set them free, and set them free, and set them free. I release the healing power of Jesus. Receive your healing right now. Receive your healing right now. Wherever you are, receive your miracle. Receive your miracle. Receive your miracle. Receive your healing. Receive your healing. Receive your healing. Healing, healing all over this building. Healing in the overflow. In the name of Jesus. And in the same anointing, I rebuke every spirit of the enemy. You spirit of depression, you spirit of sin, you spirit of slavery, I arrest you now. In the name of Jesus, I command you to loose them now. Loose them now. Loose them now. Let them be free. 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 Spirit, loose them now. Loose them now. In the name of Jesus. Katika hali hiyo, tayari miujiza ya uponyaji imeanza kuchukua nafasi. Imeanza kuchukua nafasi. Just 1 minute, 1 minute before I wind up. Lift up your hand high. Lift it up high. Oh Jesus. Kuna vitu vinatendeka mpaka kule nje. Kuna watu wanafunguliwa. Kuna watu wanapona. Kuna watu wana milango yao inafunguliwa. Kuna kibali kinakuja juu ya mtu fulani ambaye ulikuwa una suffer rejection. There is a spirit of favor that is coming upon you. Unaponyosha mikono, I want us to shout the name of Jesus Christ 7 times, and then Jesus will do what he wants to do. Are you ready? You will shout it at the top of your voice. When I say one, you shout Jesus Christ. Okay, are you ready? Okay, let's go. 1, 2, 4, 5. You must get ready. You must get ready. Whoever calls upon the name of Jesus shall be healed. Whoever calls upon the name of the Lord cannot remain the same again. And he said 6 and 7. There he is, setting the captives free. There he is. 1 minute. Jesus is moving. Spirit is moving. The captives are being set free. The sick are being healed. You've never seen what you're about to see. Today in this house, the King of Glory is going to do miracles that you have never seen in your life, because he is alive. He is alive.
Over, we have to end the first service. But let me see by a show of hand. First of all, I want you to check yourself, you who are sick in your bodies. I want you to check yourself because Jesus has healed in this congregation. I want you to check yourself. Kama ugonjwa wako ni kitu unaweza jua, si lazima uende laboratory, labda ilikuwa ni physical, a growth or something na imedisappear. That's what I'm talking about. Imedisappear, you can tell that imeenda, uchungu umeenda. Kama kuna watu walikuwa na hali fulani na baada ya maombi kuna mabadiliko, nataka nione kwa mkono wale ambao tayari wameshapokea muujiza. Lift up your hand, I want to see. I just want to see and glorify God. All of you. You know, kuna wengi sana wako kule nje wananyosha mikono kwamba washapokea muujiza. Nataka tumsha. Reverend Macharia, hebu let's put our hands together and welcome our Father of the house. Amen.
Haleluya. Tumebarikiwa. Tumebarikiwa. Hebu patia mwenzako high five. Mwambie mimi nimebarikiwa. Mwambie mimi nimejengwa imani. Mwambie mimi nimekombolewa. Mimi nimeponywa. Mimi nina imani. Na kuanzia siku ya leo mimi nimebadilika katika jina la Yesu. I want us to appreciate our bishop na makofi mazuri. Thank you so much. Thank you so much. Let us appreciate the worshipers. Let us appreciate the worshipers. You may have your seats. You may have your seats.